Halo, hujambo mwanangu?
Si jambo. Shikamo mama, pole na kazi na ongera kwa kuipa hadhi bara na Kizimkazi iko wazi, uliokota dodo chini ya mnazi la mama utaniwia radhi, alikutoshi ilo vazi, ukalie kiti ni mpango wa Mungu uliponye taifa, pengine ungeshia umakamu ungepuka sana hizi kashfa. Hongera uliwini wapinzani na 4R, yes of course, la Mbowe akiwa kiongozi alichelewesha ukombozi. Tukiwapinga hatuna dabu, tunawajukua na Twitter babu, warithi nini na bandari ya Bagamoyo umempa Mwarabu. Maandamano sio iligo, ni njia ya kutuma ujumbe. Tazama spika na igo, nanyi mmelibaka bunge. Kila mkijenga daraja mnasema rais kafanya, ila akitekwa mtu hausiki, msimpe lawama. Anauliwa mzee kibao, unasimama unasema drama, wendo chief comforter, ila speech zako zinatupa trauma. Madam President, sisi aziri conciliate na sisi hatuna police service, mnafosi mnaua innocent. Kwa habari ndo akamatwe badala umsake mtekaji. Unadili na mtema mate unamwacha huru mjambaji. Uchawa uchawa kila saa, mara mama this mama that, flat fools purposely make the nation fall flat. Hizi asante asante rais, mapambio kila sehemu, unapewa hela yako mwenyewe unaishukuru ATM. Hata mahakama sioni muhimili nikiwa Kisutu. Wache hili utitiri wa vyama, huu ni upigaji wa ruzuku tu. Vingi ni yena yena tia mchuzi pangu patupu. Mama mitano tena unauza ng'ombe kwa kesi ya kuku, eti utalinda kura kichache kesha kitoka kwako, utajikuta unalinda komwe unaacha tako. Sawa, mmejenga shule ila elimu bora muwapi? Kusoma bure ndo mfundishe panzi ana miguu mingapi? Da.
Nimekusikia mwanangu, lakini niko na majukumu hapa ofisini. Naomba nimwachie simu kijana wangu, ongea naye, atanipa mrejesho. Ni mwanangu anaitwa Abduli, huyu hapa.
Okay, kumbe wewe ndo Abduli tunayekusikia. Hii ni nchi so familia, mnaharibu demokrasia. Hii jamhuri babu, hizi so falme za Kiarabu. Ipi sababu akupe simu? Da, hii nchi na maajabu.
Hujapiga simu ya ofisi, umepiga ya familia, na yote ulomsema mama nko pembeni na kusikia. Mama na busara ameangalia na umri pia, mi kijana mwenzako ndo maana simu kaniachia.
Sasa umuulize mama, kaka zina utu ndo ilani, watu wanakufa mnakebei. Sasa hapo mna utu gani?
Tuko bize na miradi, hamna hoja wapinzani.
Uhai wa mtu una thamani zaidi ya kilomita za lami. Kuna tetesi kwamba wewe ndo mshauri mkubwa wa rais.
Ashida nini hapo? Unataka mama poteki rais?
Kwa hiyo mnaikanyaga katiba, Ikulu mnaifanya kageto eti.
Kwa maslahi ya nchi, ikulu yenu ni Central.
Yaani mkikopa deni la taifa, mkijenga kajenga mama, kulipa nalipa mimi winga wa Kariakoo. Maana sioni uwiano uliopo kati ya mkopo na hiyo miradi. Hii ina maana ganji kubwa inaishia kwenye upigaji bane raia kwenye kodi, eti ndo umpe maendeleo.